Bana, siku ya juzi watu walikuwa wakijiuliza ni nini ambacho kinaendelea pale nyumbani kwa Harmonize mara baada ya ghafla kuona baadhi ya wanajeshi na viongozi wa jeshi la JWTZ wakiwa nyumbani kwa Harmonize pale, na Harmonize katika video ikionekana anawasindikiza wanajeshi hao kama ambavyo unaona katika video hapo, kama vile wanatoka sehemu fulani kuweza kufanya mazungumzo kwa ndani, na sasa mazungumzo yameweza kuisha, na kama vile design anawatoa kwa nje kidogo, kama utaratibu wetu wa Tanzania ulivyokuwa wa kikarimu, yani baada ya mgeni kumaliza maongezi ama kumaliza kukutembelea, utaratibu ni huwa anakusindikiza. Ni kama vile ambavyo tunaona hapo katika video, Harmonize design kama anawatoa hawa jeda wazee wa kazi, makamanda kabisa wa JWTZ. Kwa hiyo watu wakajiuliza kuna nini kimetokea na vitu kama vile, wengine wakajiuliza kwamba Harmonize sasa wanajeshi wenyewe wamemfuata na kumtaka asitumie jina la jeshi. Wengine wanasema kwamba kuna vitu walienda navyo ndivyo sivyo, kukiuka sheria na vitu kama hizo. Mambo yakawa ni mengi, lakini ukweli ni kwamba Harmonize anatengeneza mahusiano mazuri na watu serikali, jeshi la polisi na kila sekta, kutokana na vile ambavyo anafanya mziki wake. Na hii alienda kuomba kibali cha kuvaa nguo za kijeshi katika moja kati ya show zake ambazo anaenda kuzifanya hivi karibuni katika show za Fiesta. Na hizi ndizo habari za ndani kabisa ambazo naweza kuwafafanulia wadau kuhusiana na kile ambacho wanajeshi waliweza kuonekana nyumbani kwa Harmonize. Na hii ilikuwa ni ujio wa kuweza kuomba kibali cha yeye kuvaa aina ya mavazi ya jeshi, lakini pia kulitumia jina la jeshi lisalimishwe kabisa, maana hawa jamaa hawanaga utani kama vile ambavyo unafahamu. Bwana, wakikukuta umevaa gwanda zao basi ni lazima watakuvua tu, ama hatua kali za kisheria zitaweza kufuata mkondo wake. Kwa hiyo Harmonize amefuata taratibu zote na sasa anaruhusiwa kuvaa pale katika show yake hiyo mara moja tu, lakini sio zile gwanda original, ni mfano wa zile gwanda. Hauruhusiwi kuvaa gwanda zile original kama wewe si mwanajeshi. Kwa hiyo utaratibu ni huo, na Harmonize atavaa kama zile kopi ambazo zinaendana na zile, lakini sio gwanda zenyewe original, kwa sababu hana mafunzo yoyote ya jeshi na yeye sio mwanajeshi. Kwa hiyo huo ni ufafanuzi wa kile ambacho kimekuwa kikiendelea mitandaoni na watu wakijiuliza ni kwa nini wanajeshi wameingia katika nyumba ya Harmonize, wametafuta nini? Je, kuna nini kinaendelea? Je, Harmonize anakamatwa? Wengine wakasema huenda ikawa amekatazwa kutumia jina la jeshi na vitu kama hivyo, ama kuna kosa lolote ambalo aliweza kulifanya ama kuwakosea jeshi la wananchi la Tanzania JWTZ. Ukweli ni kwamba ni kama ambavyo nimeweza kukusogezea hapo. So kaa kijanja, mwambie mwenzio kwamba hii ni Bongo Trend TV, na usiache kusubscribe ili usipitwe na matukio yote makali kutoka ndani ya Bongo Tanzania.